Waziri wa Mifugo na Uvuvi ameibuka mshindi katika kesi ya madai ya zaidi ya shilingi bilioni 1 iliyofunguliwa na mfanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam Shenaz Halari baada ya maofisa wa wizara kukamata nyavu zake za uvuvi. Hukumu dhidi ya kesi hiyo ambayo Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG aliunganishwa kama mdaiwa wa pili imetolewa Februari 14 mwaka 2025 na Jaji Arnold Kirekiano wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa hati ya madai, mfanyabiashara huyo alieleza Februari 20 mwaka 2017 maofisa kadhaa wenye silaha wakijitambulisha ni maofisa uvuvi waliingia katika eneo lake kuvunja kontena na kuondoka na mifuko 146 yenye nyavu. Alidai maofisa hao walichukua nyavu zenye thamani ya shilingi milioni 422.9 na kwenda kuzitupa kituo cha polisi cha Chang'ombe na kushindwa kumshtaki kuthibitisha nyavu hizo zilikuwa ni haramu. Mfanyabiashara huyo alifungua kesi ya madai nambari 173 ya mwaka 2023 akiomba wadai waamriwe kumlipa shilingi milioni 422.9 ambayo ni thamani ya nyavu, riba inayofikia shilingi milioni 515.8 na fidia ya uharibifu shilingi milioni 100. Wadaiwa katika shauri hilo ambao ni waziri mwenye dhamana na mwanasheria mkuu wa serikali walipinga kufanya jambo lolote baya na kueleza waziri alibaini kampuni ya Imara Fish Net Company iliingiza nchini kinyume na sheria zana za uvuvi zikiwa katika mifuko 133. Wadaiwa walidai nyavu hizo zilikuwa chini ya inchi 3 zinazoruhusiwa na sheria na zikahifadhiwa kituo cha polisi, ikielezwa kuna kesi ya jinai inayomkabili mdai katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikisubiri kusikilizwa. Kesi ya mdai ilijengwa na shahidi mmoja, Shenaz Halari mwenyewe aliieleza mahakama kuwa mwaka 2017 maofisa wa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi walivamia ghala lake na kutaifisha nyavu za uvuvi. Alipofuatilia mzigo huo alikamatwa akituhumiwa kuhifadhi nyavu haramu ambazo ni chini ya inchi 3, na zana hizo zenye thamani ya kati ya shilingi milioni 400 na shilingi milioni 500 zilihifadhiwa katika kituo cha polisi cha Chang'ombe. Alitoa nyaraka zinazohusu kesi ya jinai nambari 86 ya mwaka 2017 iliyokuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilithibitisha Februari 20, 2017 maafisa wa polisi na uvuvi walifika katika ghala lake. Alieleza haikuwa mara ya kwanza kushtakiwa kwa tuhuma za aina hiyo. Katika kuthibitisha, alitoa kama kielelezo nakala ya hukumu ya kesi ya jinai nambari 1 ya mwaka 2010 na kati ya mashtaka ya kesi ya jinai nambari 99 ya 2020. Alieleza mashitaka aliyoeleza ama yaliyoondolewa mahakamani au kusitishwa, naye akaachiwa huru. Mdai alieleza alipoachiwa alifuatilia mzigo kituo cha polisi cha Chang'ombe lakini hakuupata. Alipoiomba mahakama iamuru alipwe fidia ya uharibifu aliyodai ili aweze kuanzisha tena biashara, akieleza mzigo huo kukutwa kwenye ghala lake ilithibitisha ni mali yake licha ya kutotoa nyaraka kuthibitisha. Na kwa upande wa serikali, wadaiwa waliwakilishwa na mawakili wa serikali Pantaleo Urasa, Lilian Mirumbe na Salehe Manoro. Waliita mashahidi wanne ambao ni Dickson Kasoki, Godfrey Banduka, Palaha Bulongo na mrakibu msaidizi wa polisi Juma Hebu. Mashahidi hao walieleza Februari 20, 2017 ASP Hebu aliongozana na maofisa wengine akiwemo Bunduka na Palaha walifanya upekuzi na kukamata nyavu haramu zilizokuwa chini ya inchi 2.5 ambazo ni chini ya inchi 3. Kazi hiyo ilifanywa katika ghala lililomilikiwa na Imara Fishing Net Company lililopo Chamazi na kwamba mdai hakuwa amesajiliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama mfanyabiashara wa nyavu za uvuvi nchini Tanzania. Uamuzi wa mahakama, Jaji Kiliano alisema madai ya msingi ya mfanyabiashara huyo ni kuwa Wadaiwa walitaifisha nyavu zake halali za uvuvi ambazo zilikuwa kwenye kontena na kwenda kuzitupa kituo cha polisi cha Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Jaji alisema amezingatia hoja isiyobishaniwa kuwa wadaiwa wana mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa sheria ya uagizaji, uhifadhi na matumizi ya nyavu za uvuvi na kwamba ili zana hizo ziwe halali lazima zizingatie sheria za nchi. Nukuu, wakati haibishaniwi kuwa wadaiwa walikamata nyavu hizo, wadaiwa wanasema zilikuwa chini ya ukubwa wa inchi 3 unaruhusiwa kisheria na nyavu walizokamata zilikuwa ni mali ya Imara Fishnet, alisema na kuongeza, ni muhimu kuzingatia kuwa mdai katika shauri hili anawajibika kuthibitisha kesi yake kwa viwango vinavyokubalika. Nimezingatia madai na ushahidi kuwa ukamataji ule ulikuwa haramu kwa vile tu kesi dhidi yake ilisitishwa, jaji alisema. Wakati wa utetezi, wakili Rweshabura aliambatana shahidi wa pili aeleze hatima ya kesi za jinai zilizofunguliwa dhidi ya mdai, lakini shahidi huyo aliamua kukaa kimya juu ya swali hili. Hii haikuathiri kesi ya wadaiwa dhidi ya mdai. Baada ya mdai kueleza kuwa mashtaka ya jinai dhidi yake yalifutwa na kufuatia wadaiwa katika utetezi wao wa maandishi kueleza kesi hiyo bado iko mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ulikuwa ni wajibu wa mdai kuthibitisha upande wake. Hakuna msingi wowote wa kusema ukamataji ule wa nyavu ulikuwa ni haramu. Jaji alisema hoja ya pili ambayo inapaswa kuamuliwa na mahakama ni kama mdai katika shauri hilo alikuwa na mamlaka ya kushitaki. Jaji alisema kwa kusoma hati ya madai ni wazi kuwa hoja nani ni mmiliki wa mzigo uliokamatwa inajitokeza. Kwanza inaonyesha mmiliki wa mzigo ni kampuni ya Imara Fishnet Company Limited. Hivyo mdai hawezi kushitaki kwa kutumia jina lake binafsi. Upande wa pili, kwa mujibu wa jaji, ni kuwa kama mdai ndiye mmiliki wa mzigo uliokamatwa alikuwa anaumiliki kwa jina lake, basi alipaswa kuthibitisha kuwa yeye ndiye mmiliki wa nyavu hizo na si kampuni ya Imara Fishnet. Kwa kusoma hati ya madai inaonekana mdai anajitokeza kama ndiye mmiliki wa mali ile ile tena kwa jina lake binafsi. Lakini ukitizama upande wa pili, alipopeleka kusudio la kushitaki alitumia jina la kampuni Imara Fishnet Company, alisema jaji. Mdai alieleza kuwa mzigo ulichukuliwa kutoka kwenye ghala la kampuni ya Imara Fishnet Company na wadaiwa wakasema walichukua kutoka katika ghala hilo. Ulikuwa ni wajibu wa mdai kuthibitisha umiliki. Alisema kukosekana kwa ushahidi kuthibitisha mzigo ulikuwa ni wake binafsi na si wa kampuni, basi mzigo ulikuwa wa kampuni ya Imara Fishnet Company, hivyo mdai asingeweza kushtaki kama yeye kwa jina lake. Kutokana na uchanganuzi huo, ulitupilia mbali kesi hiyo na madai yote yaliyokuwa yameambatana nayo. Aliamuru mfanyabiashara kulipa gharama za kesi baada ya kushindwa kuthibitisha madai yake. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu ili kupata taarifa zetu kila wakati. Baki nasi.